Chadema kama uongozi wa Chadema tena wa kuanzia wa Freeman Mbowe ulipaswa kuangalia picha kubwa ya kitaifa ya kusimamia mazungumzo ya maridhiano badala ya kuangalia masuala madogo madogo ambayo hatimaye yamesababisha kuvunjika kwa maridhiano kwa namna ile ile ambavyo Chadema walisusa mwaka 2014 tukapoteza fursa ya kupata katiba mpya.
Kaka Kibanda, wewe tunashukuru kwanza kwa kutupa nafasi Jambo TV, kwa sababu wewe ni mwandishi, mhariri mwandamizi na mchambuzi wa mambo ya siasa. Tuna miezi mitatu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hali ya kisiasa, joto la kisiasa, wewe kama mwandishi wa habari mwandamizi lakini mchambuzi wa habari za kisiasa unalionaje?
Mimi naona joto la kisiasa kitaifa ni wananchi na viongozi kujiandaa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kuna maneno ya hapa na hapa na ambayo yamekuwa yakitokea kila unapofika wakati wa uchaguzi mkuu, kabla, wakati na baada. Kwa hiyo si mambo ya ajabu, bado kuna mshike mshike, tunasikia Oktoba tutatiki, tunatiki, wengine wanasema no reforms, no elections, wengine wanasema lazima tukalinde kura zetu. Kwa hiyo hiyo ni michakato ambayo inathibitisha kuwepo kwa mfumo wa vyama vingi ambavyo kila chama kinakuwa na mtazamo tofauti na chama kingine. Kwa hiyo hali ya siasa kwa ufupi ni ya mshike mshike, lakini mwisho na hatima yote ni kwamba yako matumaini ya wazi kwamba uchaguzi mkuu utafanyika Oktoba mwaka 2025.
Kwa hizi slogan ambazo unaziona na hawa wanaosema no reform no election, kwa tathmini yao wanasema kwa mazingira tulionayo kabisa hatuoni na hatuwezi kushiriki uchaguzi wa mazingira haya, lakini wenzao wakina ACT wanasema muhuni hasusiwi, pamoja na kwamba tuna malalamiko haya, lakini tutakuwa tumefanya kosa kubwa la kihistoria kutoshiriki uchaguzi, kuiachia CCM irudi kudhibiti bunge na sehemu nyingine kama mfano halmashauri. Hatari gani unaiona kama vyama vya upinzani vitajiondoa kwenye huu uchaguzi, au ni hatari gani unaiona kama vyama vya upinzani vitasema pamoja na mapungufu yaliyopo, twendeni kwenye uchaguzi tukaikabili CCM na tukalinde kura zetu?
Kwanza asante kwa swali la msingi. Kwanza niweke bayana, kila kundi ambalo linasema na kutoa maoni tofauti kuhusu kufanyika au kutofanyika kwa uchaguzi, makundi yote yana hoja ya msingi kwamba uchaguzi mkuu ni muhimu kufanyika, wala hakuna shaka. Na wale wanaosema uchaguzi mkuu ni vizuri ukafanyika Oktoba wana nguvu ya hoja, lakini pia wale wanaosema no reforms, na no reforms no elections, kwa maana pasipo kufanyika mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi ulio haki na huru, wana hoja ya msingi. Lakini tofauti ipo kwenye kususa, lugha ambayo baadhi ya watu hawapendi kuikubali. Uzoefu unaonyesha kwamba katika mazingira ya sasa hivi kikundi kimoja au kundi moja hata liwe kubwa namna gani, ni kama alivyopata kusema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati anaongea na wahariri kule Songea, hakuna mwenye uwezo binafsi kisheria na kikatiba kuzuia uchaguzi mkuu unless kuna hali ya hatari ambayo haiwezekani uchaguzi mkuu ukafanyika. Kwa mazingira ya sasa hivi kuna mabishano, lakini uchaguzi mkuu utafanyika. Jambo la msingi ufanyikaje? Na ukiwasikiliza wale wanaotetea hasa kwa upande wa chama tawala na watetezi wa kufanyika kwa uchaguzi mkuu, wanasema reforms zimefanyika. Ni kweli kuna reforms nyingi zimefanyika, lakini bado kuna watu wanaona hazitoshi. Nilimsikiza Jaji Warioba anasema mambo mengi ni ya kikanuni. Mimi nasema si ya kikanuni kabisa, mambo mengi ni ya kimwenendo tu, kwa sababu vyama hivi ukiacha uchaguzi mkuu mwaka 2020 na vimekuwa vikishiriki uchaguzi wa mwaka 2015, 2010, 2005, 2000 na mwaka 95 katika mfumo wa vyama vingi, na vilishiriki pamoja kuwa na manunguniko. Kwa hiyo ukiangalia si masuala hasa ya kanuni, bali mwenendo wa baadhi ya watendaji ambao wamekuwa wakitumia vibaya madaraka yao na fursa zao hata kusababisha kelele hizi. Nadhani jambo la msingi ni viongozi ambao wana dhamana, kuanzia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi na viongozi wa kiserikali. Na tumemsikia Mheshimiwa Rais, tumesikia wasaidizi wake wakisema uchaguzi utakuwa huru na haki, lakini waongezewe kipengele kimoja, uchaguzi utakuwa credible, kama uchaguzi ambao unakubalika, kwamba mazingira yaonekane yanakubalika. Lakini lazima tutambue ukweli mmoja mchungu kwamba hakuna jambo ambalo litafanyika pasipo kufuata taratibu na sheria zilizopo. Na taratibu zilizopo sasa hizi, tuna tume huru ya taifa ya uchaguzi, tuna vyama vya siasa 19 vilivyosajiliwa, na huo ndio utaratibu. Ikitokea chama kimoja kikasusa au vyama viwili vikaamua kususa, bado naamini uchaguzi utaendelea kufanyika kama ilivyotokea mwaka 2015 kule Zanzibar. Zanzibar tunajua kuna vyama vikuu viwili vilikuwa vinashindana wakati ule kwa CUF na CCM. CUF iliamua kususa na bado Chama cha Mapinduzi kilifanya uchaguzi wenyewe na bunge likamaliza miaka 5. Sehemu za Tanzania huku upande wa bara ambako kuna vyama 19, hata kama kutaonekana kuna uhalali au kuna hoja za msingi kwa wale wanaotaka kususa, lakini peke yao hawawezi kuzuia uchaguzi usifanyike.
Madhara ya chama kikuu cha upinzani kama Chadema kujiondoa kwenye mchakato wa uchaguzi.
Kwanza ni tuite chama kiongozi, kimekuwa chama kiongozi kwa muda mrefu, na kabla ya Chadema, kabla ya mwaka 2010 chama kiongozi kilikuwa chama cha CUF, na kabla ya hapo kulikuwa na chama cha NCCR Mageuzi. Kuwa chama kikuu sio msahafu wa kudumu. Sijui kitatokea nini kwenye uchaguzi mkuu. Matokeo ya uchaguzi mkuu wa Disemba, Oktoba mwaka 2025 unaweza kusababisha msamiati wa chama kikuu cha upinzani kwa Chadema kufutika, iwapo Chama cha Mapinduzi, iwapo watendaji wa serikali wataacha mchakato huru na haki na unaokubalika au kuheshimika ufanyike hata pasipo kwa chama kimoja kushiriki. Naamini kitatoa fursa kwa moja ya vyama vya upinzani kuibuka na wabunge wengi, na hicho chama ndio kitakuwa chama kikuu cha upinzani baada ya Chadema, na kabla ya hapo CUF, na kabla ya hapo NCCR Mageuzi.
Chadema unaiona wapi baada ya uchaguzi huu, hata kama hakitakuwa chama kikuu cha upinzani, baada ya kuwa kimejiondoa kwenye mchakato wa uchaguzi?
Chadema kwa kweli kimejitenga, kwa sababu kimejiondoa, kimejitenga na mchakato wa uchaguzi. Chadema ina changamoto kubwa ya uongozi, lazima tuseme ukweli. Viongozi wake kwa kweli wameamua kuweka nta masikioni na wanajisikiliza wenyewe, miongoni mwao wameweka misimamo migumu, na tangu kuvunjika kwa vikao vya maridhiano Chadema tena, wala hili halijaanza na mwenyekiti wa Lissu, lazima tuweke sawa sawa. Chadema tangu uongozi wa Freeman Mbowe ilipoamua kuondoka kwa sababu ya madai yake kutoridhishwa na mwenendo wa mchakato wa hoja za vikao vile vya maridhiano, ilipoteza mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lissu na wenyekiti wake wamerithi makosa ambayo yaliasisiwa na Freeman Aikaeli Mbowe.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema Chadema imepoteza mwelekeo.
Kwa kweli katika tukisema mwelekeo, lakini Chadema imepoteza turufu yake ya kuwa chama kikuu cha upinzani kwa makosa madogo, makosa ya uongozi. Kuna ombwe la uongozi ndani ya Chadema. Hilo ndio ukweli ambao wakati mwingine si rahisi kulisema au kuonekana, lakini tafakari sana hali inayoendelea Chadema leo, utaona kuna tatizo la kiuongozi ndani ya Chadema. Watu wanajisikiza wenyewe, na nimesema tatizo hilo halijaanza na uongozi wa Lissu. Tatizo hilo limeanza na uongozi wa Freeman Mbowe, na uchaguzi mkuu ambao ulimuingiza Tundu Lissu ni matokeo ya kupoteza mwelekeo wa kiuongozi wa Chadema tangu baada ya mwaka 2020.
Wewe unailaumu Chadema kuondoka kwenye meza ya maridhiano, lakini Chadema wanasema kila ambacho makubaliano yote waliokuwa wanakubaliana na Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kilipuuza makubaliano yale, kilidharau mchakato wa maridhiano, hakilikuwa na kilifanyia Chadema giliba. Katika mazingira haya, kwa nini usione kwamba tatizo ni wale ambao wanaonekana wanadharau makubaliano ya maridhiano? Wao ulitaka tu Chadema waendelee kuwa katika maridhiano huku wakigilibiwa.
Kwanza tuende vizuri. Wakati maridhiano inaanza, mwenyekiti wa sasa wa Chadema Tundu Antipas Lissu alikuwa akiishi uhamishoni Ubelgiji.
Mmoja wa viongozi wa juu, mjumbe wa kamati kuu Godbless Lema alikuwa akiishi Canada. Kwa hiyo kusema kila kitu katika maridhiano kilikataliwa si kweli. Wamerudi nchini kwa sababu ya muktadha ule ule wa maridhiano. Walianza mazungumzo na serikali na Chama cha Mapinduzi kwa muktadha ule ule wa maridhiano. Ziko hoja za Tundu Lissu zilisikilizwa, ikiwepo kulipwa stahiki zake kama mbunge alikatishwa nafasi yake ya ubunge kimabavu. Tunajua anadai baadhi ya madai ya fedha za matibabu. Baadhi yetu sisi wengine bado tunahoji. Tunajua Watanzania walijitoa na Watanzania na wasio Tanzania kuhakikisha kama wanamtibu ndugu yetu Tundu Lissu kama ambavyo baadhi ya watu wamepata kutibiwa na wasamaria wema duniani na hapa nchini. Kudai zile fedha kama za Tundu Lissu hata kama ni haki yake kwa maana ya kustahili kutibu, lakini lazima tuseme ukweli, zilitolewa na watu mbalimbali ambao walijitoa kumtibu. Lakini ziko hoja ambazo hata mimi ningekuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi katika vikao vya maridhiano ningezikataa. Kwa mfano, Chadema waliweka shinikizo la kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinalazimisha kuondolewa kwa wale wabunge wake 19 katika bunge. Lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa wala halina mashiko ya kina kuhusu mwafaka mpana wa kitaifa wa kupata maridhiano. Lilikuwa ni jambo moja dogo, japo lilikuwa ni kero na la karaha. Kwa sababu wote tunajua kama wale wabunge walikuwa wameingia kwa namna ambavyo ilileta utata na maswali mengi. Lakini Chadema kama uongozi wa Chadema tena wa kuanzia wa Freeman Mbowe ulipaswa kuangalia picha kubwa ya kitaifa ya kusimamia mazungumzo ya maridhiano badala ya kuangalia masuala madogo madogo ambayo hatimaye yamesababisha kuvunjika kwa maridhiano kwa namna ile ile ambavyo Chadema walisusa mwaka 2014 tukapoteza fursa ya kupata katiba mpya. Kwa hiyo nasema na narejea, si kama nailaumu Chadema, lakini naikosoa Chadema kwamba ilipaswa kusikiliza maoni ya watu hata ya wale wasiokubaliana nayo, tena ndani ya chama hicho hicho Chadema, hata kabla ya kutusikiliza sisi tulio nje. Kwa mfano, lazima tukiri Chauma leo hii ambacho tumeona aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na wenzake wakienda Chauma ni matokeo ya mgogoro na ufa au ombwe la kiongozi ndani ya Chadema. Ni rahisi kusema Chadema, kusema vijana au wale watu wa Chadema walioenda Chauma ni watu walioongwa, walionunuliwa, lakini tuhuma hizi zimepata kuelekezwa kwa Zitto Kabwe. Tuhuma hizi zimepata kuelekezwa kwa Chadema yenyewe mwaka 2005 wakati ilipoanza vuguvugu la kuonekana Freeman Mbowe ameanza kupata ushawishi wa nguvu dhidi ya CUF. Kwa hiyo madai ya kutuhumiana hayatoshi kuifanya Chadema isimame imara na kuweza kulijenga, kuangalia picha kubwa ya maslahi mapana ya taifa katika mambo ambayo yanaweza kuhatarisha nafasi yake katika nafasi yake ya kisiasa kitaifa.
Ukiambiwa ukishauri chama cha Chadema na hususan uongozi wako kwa hali tulionayo sasa, muda tulionayo kuelekea uchaguzi mkuu, ushauri wako ni upi kwa Chadema?
Ushauri wangu kwa Chadema ilikuwa, kwa sababu tayari tunajua Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilishapanga utaratibu kwamba kungekuwa na siku moja kabla ya zoezi rasmi halijatangazwa, Chadema wangekwenda mahakamani na kutaka waingizwe au washiriki katika uchaguzi pasipo kuondoa kauli mbiu yao ya kuendelea kudai no reforms, no elections. Kwa sababu wakati mwingine unaendelea kuna hoja yako ya kudai huku ukiwa na turufu mkononi. Leo hii kuna wapiga kura wengi. Nimemsikia makamu mwenyekiti wa taifa Chadema akisema nguvu ya kikatiba ya Chama cha Mapinduzi ya kiongozi ni wananchi. Hili halihusu viongozi walio madarakani tu, linahusu hata wanachadema ambao kwa wanachama wao na Watanzania wengine ambao wamekuwa wakiunga mkono mageuzi ya kitaifa, kwamba kama Chadema ingesikiliza maoni mbalimbali ya kitaifa, ingeendelea kushikilia msimamo wake wa no reforms, no elections, lakini ikaenda siku ile ya kusaini, ikaenda ikasaini ikiwa na turufu mkononi, hata kama ingeamua kutoshiriki katika uchaguzi, lakini kuwa na kitu mkononi. Leo hii hawana cha kudai. Ushauri wangu, kama ni chama ambacho kinaweza kukajirudi, kitu ambacho sijapata kukiona Chadema toka wakati wa Freeman Mbowe, kama wao wakishikilia msimamo wao huwa hawabadiliki. Ni vigumu kuwashauri, lakini wangekuwa na shauri ningeomba waende mahakamani wakadai haki yao, Naamini mahakama inaweza kuwasikiliza na kuitaka tume ifikirie upya au ilazimike kuwafanya Chadema wakajiandikishe kwenye kanuni za maadili na wakashiriki katika uchaguzi mkuu pasipo kujali kama mwenyekiti wao bado yuko ndani au atakuwa ameshatoka nje, kwa sababu Chadema si mtu mmoja. Chadema ni chama cha siasa chenye viongozi wengi. Naamini wako viongozi wengi wamepikika ambao wanaweza kusimama kwa nafasi yote ile, iwe ya urais, iwe ya wabunge na madiwani katika uchaguzi mkuu ujao.